Siku ya Arafa ni siku ambayo kwamba inatakiwa wasiokuwa mahujaji waweze kufunga siku hiyo. Siku ya Arafa, tufunge siku ya Arafa kwa sababu miongoni mwa fadhila ya siku ya Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuhusu saumu ya Arafa, yukaffiru sanata almadhiyata wasanata alqabilata, inasamehe madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka unaokuja. Na hapa nisikilizeni kwa makini. Pale tunaposikia ibada hii ukitekeleza iko na ofa, inapatikana ibada hiyo tuikimbilie zaidi. Leo tu simu yako ukisikia mtandao fulani iko na ofa fulani, hautachelewa, usikose hiyo ofa. Lakini masikitiko ni kuwa wengi wetu ofa tunazopewa na binadamu hatuzikosi, lakini ofa tunazopewa na Allah hatuna haja nazo. Na mtu ukimwambia kuhusu hii ofa ya kufunga mfano siku ya Arafa, atakuuliza kwani ni lazima kufunga ama ni sunna? Masahaba walikuwa wakijua jambo Mtume amehimiza au amelifanya, wanakimbilia kulifanya. Kwa hiyo wao ilikuwa wakikimbilia kufanya sunna, ndio maana yale ya lazima yalikuwa haiwashindi. Mtu ambaye kwamba ataweza kufanya kazi isiyokuwa yake atashindwa kufanya kazi yake. Lakini sisi tofauti na wao ni kuwa wao ilikuwa wakikimbilia jambo ambalo kwamba si sunna kwa mapenzi yao ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadamu Mtume kasema au kafanya, wanafanya. Lakini sisi tumechukulia sunna ile yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, anayefanya atapata thawabu na asiyefanya apati dhambi. Kwa hiyo mimi maadamu sipati dhambi sina haja ya kufanya, na hizo thawabu sina haja nazo. Jambo la pili katika masala haya ya kufunga siku ya Arafa na kwamba inasamehe madhambi leo mwaka uliopita na mwaka unaokuja, kitu cha kwanza tujue madhambi ya mwaka uliopita, leo tutaambiwa ndio ukifunga siku ya Arafa utasamehewa, lakini yakumbuke ni madhambi yapi. Sijui ni nani anaweza kuyakumbuka. Lakini Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye yuko na elimu ya mambo yaliyopita na mambo yaliyoko na mambo yatakayokuja na mambo ambayo kwamba hayotofanyika, leo yangefanyika yajua vipi yatafanyika. Ndio hii ofa ikapeanwa kwamba itasamehe madhambi na mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Hapa inatupa ishara na tujue ya kuwa haimaanishi kwamba anayefunga ni mwenye madhambi tu. Ukasema mimi sina madhambi, kwa hiyo hiyo ofa itanisaidia. Ishara tunaopata ni kuwa hakuna yoyote anayetembea juu ya ardhi hii isipokuwa yuko na madhambi. Kwa hiyo usidhanie kwamba vile Allah amechagua baadhi ya watu ni wacha Mungu, basi wao hawana madhambi, wakifunga siku kama hii inakuwa wamefunga bure, hawana malipo. La, hakuna mtu ambaye kwamba yatembea juu ya ardhi hii isipokuwa yuko na madhambi. Ingawaje tumetofautiana katika madhambi, kuna mwenye madhambi mengi na mwenye madhambi kidogo, na kuna mwenye madhambi makubwa na mwenye madhambi madogo. Ndo hauwezi waweka sawa anayeiba na anayekula riba, yote ni madhambi lakini ni tofauti. Kwa hiyo hii kufunga siku ya Arafa inamsamehe mtu madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Jambo la tatu, kufunga siku ya Arafa inakupelekea usamehewe madhambi madogo. Kwa nini usamehewe madhambi madogo? Kwa sababu madhambi madogo ndo tukiambiwa tuyakumbuke, mengi hatuwezi yakumbuka, na madhambi madogo ni mengi, lakini madhambi makubwa ni machache sana. Na madhambi madogo unaweza yafanya ukiwa wajua wafanya, na unaweza yafanya ikiwa huyajui kama umefanya. Ndio pale tukiomba dua tunamuomba Allah, tunamwambia Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni. Ewe Allah, nisamee mimi madhambi niliyoyatanguliza na nitakayoyafanya, ambapo nimeshayafanya na nitakayoyafanya, na niliyoyafanya kisiri na ninayofanya kidhahiri, na pia nisamee madhambi ambayo kwamba yale unayajua wewe nimeyafanya mimi siyajui. Kwa hiyo kwanza aliposema kwamba utasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na unaokuja, tena ni madogo, hii ni ishara tosha kwamba ni rehma ya Allah, kwa sababu mengi madhambi madogo hatuyafahamu wala hatuyakumbuki. Alafu pili, amechagua madhambi madogo kwa sababu madhambi madogo ndio mengi. Mara nyingi mtu akifanya madhambi makubwa atajua nimefanya dhambi, na makubwa unatakiwa uombe msamaha kwa sababu ni machache unaweza yakumbuka. Ndo maana umewekewa sheria, lazima utubie kwa makubwa. Jambo la nne, pale tunapoambiwa Saumu ya Arafa inasamehe madhambi ya mwaka uliopita na unaokuja. Sio yote anayefunga Arafa ataipata hii ofa. Usiseme kwamba mimi maadamu nishafunga leo siku ya Arafa, alhamdulillah, madhambi ya mwaka uliopita nimesamehewa na ya mwaka unaokuja nimesamehewa, kwa sababu lazima tuwe na yakini kwa maneno anayoyasema Mtume kwamba ya kweli. Ukaona kwamba utapata ujasiri sahihi ya kufanya lolote kwa sababu uko zero, madhambi madogo yote ushasamehewa. Kesho siku ya Idi basi ufanye unachokitaka. Sio yote anayefanya ibada yufaidika kwa ibada aliyoifanya mpaka pale ibada ile Mungu ataitakabali, na hakuna yoyote anajua ibada yake ni ipi aliyoifanya na Allah ameshaitakabali. Kwa hiyo tusifurahike tu kwa kuwa Allah ametuwafikia kufanya, bali tumuombe Allah atutilie taufiki tufanye vile inavyofaa na atutakabalie tulichokifanya. Kwa hiyo ofa hii itawapata wale waliotakabaliwa yale walioyafanya, na hakuna ishara mzuri ya kuonesha ibada yako imekubaliwa isipokuwa pale ibada hiyo itakuvutia ufanye ibada nyingine nzuri zaidi.
MBTV, dira ya maisha yako.